Wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Suzana Raymond amesema kuwa kati ya malalamiko 50 yenye viashiria vya rushwa walioyapokea kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita, malalamiko ya rushwa ya ngono kwa wanafunzi wanaorudia mitihani kwa vyuo vya kati ni mengi.
Kwa hiyo hapa pia tumeona kwamba kuna viashiria vikubwa vya rushwa hasa pale wanafunzi wanapotakiwa kufanya mitihani ya marudio. Pia imebainika kwamba katika ufuatiliaji wa mifumo ngazi ya halmashauri kuna upotevu katika maeneo ambayo baadhi ya wakusanya mapato wanakwepa kutumia mashine za POS kwa visingizio mbalimbali ikiwemo ukosefu wa mtandao na ubovu wa mashine. Kwa hiyo hii pia inapelekea upotevu wa mapato katika halmashauri.
Aidha, ametaja idara zingine zilizolalamikiwa katika kipindi hicho cha miezi 3 na zinafanyiwa uchunguzi kuwa ni idara ya ardhi, afya na viongozi wa vijiji.
Vijiji vimekuwa vikichanga michango kwa ajili ya maendeleo ya eneo lao, lakini utakuta zile fedha hazina uwazi. Matokeo yake wananchi wanakuwa hawajui fedha zile zimetumikaje, na matokeo yake wanakuja ili kulalamika.
Mkuu huyo wa TAKUKURU mkoa wa Manyara amesema kwa kipindi kijacho cha robo mwaka taasisi hiyo itafuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kudhibiti fedha zinazotokana na ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri.